Hatari. Basi tukaangalia sinema yetu mzuri ambayo tuko nayo siku ya leo. Gari ndio inaendeshwa namna hii. Mtume roho yangu.
Hello you, आराम से चलाइए।
Aisee, mtembesha taratibu.
अरे तो ऐसे गाड़ी चलाएगी क्या?
Aisee, gari hii unaendesha kwa staili gani?
ये कैसे गाड़ी चला रही हैं आप?
Unaendesha gari kwa staili gani wewe? Mbea tulia basi wewe.
Accelerator कम दबाइएगा, फास्ट हो रही है गाड़ी।
Nakwambia gari inakwenda kwa spidi zaidi.
देखिए एक्सीडेंट हो जाएगा, प्रॉब्लम हो जाएगी।
Iliweza kusababishwa ajali. Binti aligonga gari ya watu na aliyoigonga gari hiyo ya binti anaitwa Kiara, adui yake mawe. Eti mawe mama.
ऐसे कौन चलाता है गाड़ी?
Hii gari inaendesha gari nani?
ठोक दिया आपने मेरी गाड़ी।
Ushapasua gari yangu.
उतरिए
Hebu shuka.
ऐसे कैसे?
Hasa kivipi?
हमने वचन दिया है बाबूजी को।
बाहर में जाए।
Lakini mwahidi babangu.
वचन दिया है बाबूजी को,
Eti ni mwahidi babangu.
आपको गाड़ी चलाना देना ही नहीं चाहिए था मुझे।
Yaani hujue hata gari kuendesha ise.
उतरिए आप गाड़ी से।
Hebu shuka basi kwenye hiyo gari. Nakwambia gari inafuka moshi, tafikia mpige AC.
अरे
AC ya moshi ile.
ये क्या हो गया?
AC imekuwaje? Niambie gari kagonga ya nani? Hajajua bado. Mara ndo anashuka binti Kiara.
Kiara?
Kiara? Yaani kama kumtafuta ndo kweli anamtafuta. Mtafute mtafute. Asa ukamtafuta mtu wa kuendelea kuzuka naye.
तुम फिर से
Aise wewe tena?
हाथ बुड़बक बचाया तो भी किसका?
Mungu wangu. Si.
क्या हो, हाथ धो के पीछे ही पड़ गए।
Kwa hiyo unataka kitu gani? Mbona unanifuatilia namna hiyo? Ngoja nitumie wanasema ile lafuzi ya mtaani. Mbona niperemba?
तो गाड़ी चलानी नहीं आती।
Hujui kuendesha gari. Ulikuwa unaendesha gari ya nini?
हम मानते हैं कि हम थोड़े कच्चे हैं,
Najua kidogo sijui kuendesha gari.
बिना ही चला रहे।
Lakini na wewe vipi? Mbona hujui kuendesha?
40 की गति सीमा पर अब 80 की।
Wanasema kuna sehemu imeandika hapo mita 40, eti speed 40.
गलती मेरी है कि नहीं तो आपको गाड़ी चलाने के लिए दी मैंने।
Kosa ni langu, sio wewe. Kukupa mamlaka ya kuendesha hii gari.
यार I am really sorry,
Kiara, samahani sana.
मैं चेक करता हूँ।
Ngoja niangalie. Kiara anamwangalia binti aliyetoka kijijini kamchukulia mamlaka yote. Daktari anasemaje?
गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है, पड़ेगा, मैं अभी बुलाता हूँ।
Gari haiwaki hata kidogo. Ngoja kwanza, kuna mtu nimuite.
साहब हम स्टार्ट कर देते हैं ना।
Dokta. Mimi naweza
आप स्टार्ट करेंगी गाड़ी?
Wewe unaweza kuwasha gari?
आप स्टार्ट करेंगी?
Wewe unaweza kuwasha gari?
हाँ, ये बने है पर पढ़े तो है ना।
Anaambia ndio, ukinipa mamlaka naweza nikawasha kwa sababu najua jinsi ya taratibu za kuweza kuwasha gari.
2 मिनट में ठीक कर देंगे।
चुप,
Naweza funga mdomo.
हिलेंगे नहीं आप।
Hujui chochote wewe.
अगर वीडियो देखकर आप गाड़ी स्टार्ट कर ही सकती हैं, मैकेनिक बन ही सकती हैं, तो देखकर।
Yaani kama unaweza kuwasha gari, ina maana unataka kujifanya wewe ni mechanic au?
आपका ना डॉक्टर साहब ये समस्या है, बहुत चिंता करते हैं।
Yaani shida kubwa, una hofu sana.
आपको याद है पहली बार जब आप टकराए थे हम
Unakumbuka mara kwanza tunapigana kikumbo mimi na wewe?
Antu का फोड़ कर का एंगल पूरा गाड़ी का गणित खोल कर रख दिए थे।
Ilikuwa ni 1 4 gari. Nilifungua bonnet nzima hiyo gari.
आप एक काम कीजिए, जाइए थोड़ा हवा खाइए।
Wewe kidogo. Hii gari niachie mimi. Ana tatizo bibie.
सच में कितनी इरिटेटिंग है यार।
Aise kweli kwa kweli huyu binti ni shida.
अब देख लो तुम यार, हाँ फंस गए भी।
Sijui imekwama wapi. Hebu tuangalie kazi yake mama.
अरे
Kwa kuwa betri inaonekana iko down, yeye anatakiwa afanikiwe kuweza kulicharge.
अरे
Tulia hapo.
देखते जाइए।
Mambo mazuri hayataki haraka. Kama akili hiyo ya kuweza kuwa nayo, lazima aweze kuboost betri wenyewe wanasema.
Yote akajulia wapi? Usitake kujua. Hapa Mtume alikogusa sikagusa temino ubungo. Kiara anacheka.
अरे चिटा रहा है।
Aise moshi unatoka. Anazidi kumkela dokta. Kiara ana fly.
हो गया आपका experiment?
Umemaliza utafiti wako?
करना था?
Umemaliza hiyo experiment yako?
रखा है।
Pumbavu.
हाँ ललित, मेरे कार का छोटा सा एक्सीडेंट हो गया।
Gari yangu imepata ajali kidogo.
Patient send कर रहा हूँ, जितनी जल्दी हो सके।
Naomba uje haraka kwa sababu ya kuweza kuendelea kuweka sawa.
Mechanic को आने में थोड़ा वक्त लगेगा।
Itachukua muda kidogo makenika baka kufika.
आप जाइए घर।
Wewe nenda nyumbani sasa.
I mean थोड़ा फ्रेश रहिए जाके।
Nenda ukanawe sijui.
चाहे हमरा ये जिम्मेदारी है ना।
जो आपने दीजिए please.
Sasa si jukumu langu wewe akusu tena. Nakuomba.
अब घर।
Hebu nenda zako. Tatizo huyu.
Rickshaw.
Rickshaw. Akaita bajaji. Nenda zako sasa. Lakini roho na akili ilikuwa impi kabisa kuweza kuondoka. Ila atafanyaje? Ameshalikoroga. Inabidi afanye hivyo. Sura yenyewe imekuwa kama mtu mzima DJ Black. Nyeusi.
घर में problem,
Aise nyumbani matatizo.
अब तो गाड़ी में भी problem,
Gari pia ni tatizo.
कुछ ठीक नहीं हो रहा।
Yaani hakuna kilichokuwa sawa. Sasa Kiara akapeleka mkono kwenye bega la dokta.
I am sorry Kiara, मैं बस थोड़ा सा, मैं एक काम करता हूँ, आपको घर छोड़ देता हूँ,
Ah, samani sana Kiara. Kazi moja naomba mimi nikupeleke nyumbani.
बुला देता हूँ।
Are you okay Veer?
Najua sawa vile.
मैं आज तक इतने गुस्से में नहीं देखी।
Lakini kupaswa kuendelea kuwa na hasira. Sijai kuona ukiwa na hasira hivyo.
ठीक है
Ambia Kiara ni kitu cha kawaida sana.
ठीक नहीं है।
Mimi sioni kama kiko sawa.
Feelings को आज नहीं तो कल फेस करना पड़ेगा ना।
Unajua kuna nyakati lazima hisia ujaribu kuzikabili.
आप टेंशन मत लीजिए please.
Toa pressure basi tafadhali.
तुम तो हमारी दोस्ती कुछ भूल गए हो, पर मैं नहीं भूल।
Wewe ni rafiki yangu. Naona umesahau kila kitu, mimi siwezi kusahau.
पास में एक गार्डन है, उसमें कितना
Nakumbuka kuna siku ulikuwa tumekwenda sehemu moja kulikuwa kuna garden. Na hapa jirani pia kuna garden pia. Basi ingekuwa ni vizuri kama tungejisogeza hapo.
थोड़ी देर ना वीर, मानती हूँ कि पिछले 2-3 दिन में बहुत कुछ चेंज हो गया है।
Na kuomba vile. Unajua kwa siku mbili tatu hizi naona kama mfanya mabadiliko mazito.
Feelings को बेटर डील कर पाएंगे। मेरे पास एक आइडिया भी है, मान जाओ ना please.
Nimepata wazo. Kubali tafadhali.
आप हमें लॉयर ऑफिस क्यों लेकर आई हैं? हमारी बात तो मंदिर जाने की हुई थी ना।
Tulikuwa tunaelekea wapi sisi?
मैं तो सिर्फ है राजमाता,
Tulikuwa tunaelekea kanisani. Shida ni nini mama mfalme?
Documents दे दिए हैं। उन्होंने रानी और वीर के divorce papers file करने भी शुरू।
Tumekuja kwa sababu ya kwanza taratibu dhidi ya karatasi ya faili ya wanasema faili ya taraka Viri pamoja na Rani.
Divorce?
Taraka?
लेकिन ये तो गलत है ना।
Hii ni kosa.
पहले भी आपसे कह चुके हैं कि हमारे परिवार के अंदरूनी मामले में आपकी दखल अंदाज़।
Tulishasema mambo ya kifamilia sisi hatutaki wewe ukaingilia.
हम तो राजपूत हैं, तो में डिवोर्स नहीं होता।
Alafu sisi ni Rajputi. Hatutaki kabisa mambo ya taraka.
एक बार रिश्ते
Unajua ile kabila la Rajputi iko tofauti kidogo.
नहीं
Kwanza kabila la Rajputi inajua kumheshimu mwanamke. Haitaki kabisa kusikia neno taraka.
लेकर आई।
Ni kama dini ya Kiislamu, wewe unapojaribu kutaka kushauri neno inaitwa taraka. Ni kosa kabisa.
अगर आपको लगा कि हमने कुछ गलत किया
Kama utamimi na
करते हैं, लेकिन हम अपनी दीदी का घर तो टूटता हुआ नहीं देख सकते।
ila mimi sipendi kuendelea kuona nyumba ikivunjika.
कर रही हैं आप, इतनी सीरियस क्यों हो रही हैं? Mom उनका गुस्सा ठंडा हो जाएगा तो घर भी आ जाएगा।
Na kwa nini unachukulia serious hili jambo? Mama atakapokuwa ameweza kupoza ile hasira zake atarudi nyumbani.
और कितने रिश्ते टूटने थे।
Hivi mnafikiria ni mambo mangapi yataendelea kuvunjika?
जीजा सा के बीच में अनबन चल रही है।
Mmeona hali ya shemeji sasa?
नाखुश हैं। नंदिनी उस लड़की को पसंद नहीं करती। उस लड़की की वजह से इस घर में सब एक दूसरे से कटे कटे रहते हैं
Mimi sitaki kuendelea kuweza kuona mambo mengi yanaendelea kuvunjika.
और आप अपने राजपूत और राजपूताना संस्कार
Wewe ukisema kama ni Rajput na unaendelea kuwa na elimu ya Rajput, it costing kwako.
Raj हम तो बस जो गलत है
Kama mimi nimeendelea kufanya kosa, sawa,
करते हैं, बस अपने दीदी के घर में सबको।
lakini lengo ni kutaka kujenga nyumba ya dada yangu, mimi sikutaka kitu kingine chochote.
आपकी फिक्र जायज है पद्म,
Fikra zako zimekuwa ni tofauti kabisa Padman.
चाहती हैं वो गलत नहीं है, लेकिन आपका तरीका।
Hayo unasema wewe sio kosa, ila taratibu unataka kuitumia sio nzuri kwa upande mwingine. Hebu tuendelee kuangalia katika episode yetu safi, wanasema ni episode ya 104 baada ya kumaliza 103. Tumeangalia sehemu nzuri ya 102. Mimi naitwa Baba D, tuendelee kusonga mbele kwa kuitazama picha nzuri. Wanaita Apna Time Bhi Aayega. Wakati utafika. Wakati umeendelea kuangalia matangazo ya picha nzuri inaitwa Shaadi Mubarak. Ni picha ambayo itakuwa ni gumzo zaidi, ni wewe kuendelea kuisubiria kwa hamu ili uendelee kuitazama. Na kama kuna watoto ambao wanawadharau wazazi wao.